Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, jambo letu hili lilianza 2023. Tulitangaza kuwaozesha vijana 50, lakini Allah akatujalia kuongeza idadi mwaka huo tukaozesha vijana 70. Mwaka jana 2024 pia tukaozesha vijana 100 hapa hapa, lakini mwaka huu pia tumejaliwa kuozesha vijana 100 tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 jijini Bujumbura nchini Burundi. Na leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 tunaozesha ikiwa ni awamu ya 4 vijana 100. Jumla kuu ni vijana 370 hadi sasa. Kama ile alitoshi, mwaka huu Al-Hikma Foundation tulitangaza kuwafanyia sunna watoto 1000, lakini kutokana na muitikio mkubwa wa Watanzania, kwa sababu lilikuwa ni zoezi ambalo halikuwa lenye kubagua wala kuchagua, waliojitokeza walikuwa ni wengi zaidi ya 1000. Said Abdul Qadir akalazimika kuongeza idadi kutoka 1000 hadi 1800. Katika hao waliofanyiwa sunna kulikuwa na watu wazima wenye umri wa miaka 50, vijana wanaosoma form 4, wengine form 2 na rika mbalimbali, kuonyesha kwamba jamii ya Kitanzania inahitaji huduma, na Al-Hikma Foundation tumefanya huduma ndogo hiyo kwa niaba yako na kwa niaba ya Said Abdul Qadir. Baada ya kusema hayo, zoezi hili huwa linaendewa kwa umakini sana, kwa sababu ni zoezi ambalo ndani yake linahusisha masala ya fedha. Basi tuna kamati maalum iliyojipanga vema, na kamati imefanya mambo makubwa. Nisingelipenda kupoteza muda nikayasema yote. Kwa ruhusa yako, kuna dokumentari ya dakika 8 itakayotuonyesha mchakato wote wa zoezi hili namna ulivyoendewa. Na kabla ya kumruhusu kijana wetu controller aweze kutuashia documentary, naomba kwa ruhusa yako, kwa niaba ya Said Abdul Qadir Al-Ahdal na Al-Hikma Foundation kwa ujumla, tukupongeze kwa kufikisha miaka 10 katika uongozi wako. Miaka 10 iliyotukuka, miaka 10 iliyojaa ndani yake umoja na mshikamano, miaka 10 ya kujishusha. Jana umeingia usiku wa manane kutoka Tanga, lakini kwa sababu wewe ndio ushakuwa mkubwa wa Waislamu katika nchi hii, ulisema hili lango linakwenda. Na sio mara ya kwanza Al-Hikma Foundation kukuunga mkono. Hata katika mashindano pale kwa Mkapa, kuna mwaka uliingia kutoka Moroko alfajiri, au kusinzia au kulala, moja kwa moja ukaunga hadi kwa Mkapa. Waislamu wanahitaji viongozi kama hawa na wamempata kiongozi. Al-Hikma Foundation hatutoona noma wala kokoro kukusifia kwa sifa ambazo unastahiki na unazo. Miaka 10 ambayo niwaambie tu Waislamu na Watanzania watosheke na kauli mbiu uliokuja nayo ambayo haijawahi kutokea. Jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno matatu yaliyojaa ndani yake hikma ya hali ya juu. Maneno matatu ambayo lau kila mtu angeyafanyia kazi tungeupiga mwingi na maendeleo yangekuja kwa kasi sana. Wengi kinachotusumbua hatutaki kubadilika, tumeganda, uqulun jamida. Lakini pia hatutaki kujitambua, lakini pia hatutaki kuacha mazoea.
Wewe umekuwa ni mufti wa aina yake, umekuja na kauli mbiu baada ya kutazama jamii ya Kiislamu, gonjwa kubwa linalotutawala. Tuna tabia ya kutobadilika, tuna tabia ya kutojitambua na kuna tabia ya kutoacha mazoea. Ukatuambia badilika, jitambue na acha mazoea. Al-Hikma Foundation inakuunga mkono kwa hali na mali na inakutakia kila la kheri. Nitumie fursa hii niwaambie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika kuthamini miaka 10 ya Mufti, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetuandalia hafla kubwa ya aina yake, hafla itakayofanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa The Dome, The Superdome kule Masaki, ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi. Mufti ameona hafla hiyo amwage tuzo mbalimbali kwa wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine katika suala zima la elimu na kumpiga vita adui ujinga. Na katika tuzo hiyo haitochagua dini wala watu. Waislamu na Watanzania tunakuombeni hafla hiyo muiunge mkono kwa hali na mali, kwa sababu ni hafla ambayo ikijulisha jambo inajulisha ku-appreciate miaka 10 ya kiongozi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, nachelea muda utakwenda sana. Said Abdul Qadir amenituma niseme machache mbele yako na mbele ya umma unaotazama kupitia televisheni mbalimbali na live mbalimbali, lakini mengi tutaendelea kukusemea. Haya ni machache tu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako, tutazame dokumentari yenye dakika 8 ambayo inaonyesha mchakato wa hizi ndoa namna inavyoendewa. Mheshimiwa Mufti, naomba kuwasilisha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.